Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii, inaitwa Anna Claire Shija. Kwenye hii channel huwa tunaongelea mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo, maisha na mafanikio. Tunapeana maarifa, tunapeana fursa na masuala mbalimbali ambayo yanaweza kutuinua kwenye maisha yetu ya kila siku. Naitwa Anna Claire Shija, karibu sana kwenye video ya leo. Naomba uisikilize mpaka mwisho kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho utajifunza kuhusu maisha, kuhusu kutokukata tamaa, kuhusu kutojikatia tamaa kwenye maisha yako as long as bado unaishi. So kulikuwa kuna huyu kijana wa umri wa miaka kama 30 hivi, akawa yuko katika mahusiano ya kirafiki na binti mmoja ambaye walikutana katika eneo la kazi. Basi mahusiano yao hawa watu wawili yalikwenda vizuri sana, urafiki wao ulizidi kukua siku hadi siku, wakaaminiana sana na wakaonyeshana upendo mwingi. Na mpaka ikafikia hatua sasa ya huyu kijana kuona kwamba huyu binti ni mtu ambaye anamfaa kuweza kuwa mke wake na kuweza kuanzisha familia. Kwa hivyo akamdokeza kwamba anakusudia kufanya utaratibu wa kuweza kufika nyumbani kwao kwa ajili ya kujitambulisha na kuweza kupewa utaratibu zaidi wa kuweza kuruhusiwa kumuoa binti huyu. Baada ya kumpa taarifa binti huyu, ndipo binti alipopata mawazo. Akaanza kupata mawazo, hofu na wasiwasi. Mawazo, hofu na wasiwasi wa huyu binti yalikuwa yanatokana na hali halisi ya majibu ya daktari ambayo alipewa miaka takribani 5 nyuma. Na ilitokana na yeye kwenda hospitali kueleza kwamba amekuwa hayuko katika utaratibu wa kawaida wa wanawake wa ukuaji kama ambavyo inafahamika kibaiolojia. Kwa hiyo alipata wasiwasi, akaamua kwenda daktari na akashauriwa kwenda kuonana na daktari bingwa wa wanawake. Kwa hiyo akafanya hivyo, akaenda akajieleza kwamba taratibu zile za ukuaji ambazo amezisoma shuleni na ambazo ameziona kwa mabinti wengine katika ukuaji, yeye hakuna hata moja ambayo imetokea kwake. Kwa hiyo ana wasiwasi kwamba kuna shida gani ndani ya mwili wake ambayo inapelekea yeye kutokwenda katika utaratibu wa ukuaji kama ambavyo wengine wanaenda na kama ambavyo kisayansi inatakiwa. Majibu ambayo aliyapata kutoka kwa daktari huyo wa kwanza aliyekwenda yalikuwa ni ya kusikitisha na ya kuhuzunisha sana. Baada ya kufanya vipimo mbalimbali vya kuangalia hali ya homoni na utaratibu mzima wa namna mwili wake unavyofanya kazi, alipewa majibu akiwa binti mdogo sana ya kwamba katika maisha yake yote hatoweza kufanikiwa kupata watoto wa kwake yeye mwenyewe kutokana na dosari na matatizo ya kimaumbile aliyokuwa nayo na ambayo ni ya kuzaliwa. Alifadhaika sana, japo si sana, kwa sababu aliamini inawezekana huyu daktari amekosea, kwa sababu pia tu naye ni binadamu, wakati mwingine kuna kukosea. Akaamini atakapokwenda kwa daktari mwingine atapewa majibu ambayo ni tofauti na ambayo yatampa matumaini. Lakini ni jambo ambalo lilianza kumpa mawazo kwamba what if kweli huyu daktari akawa yuko sahihi. Manake kwa mwanamke yoyote, hata mwanaume, anapoambiwa kwamba hatakuja kuweza kupata uwezo wa kupata watoto wa kwake yeye mwenyewe kutokana na changamoto za kimaumbile, ni jambo linaloumiza, linalofedhehesha, linalosikitisha sana kwa mtu yoyote. Lakini akajipa moyo, akasema wacha aende kwa daktari mwingine. Akafanya utafiti, akapata daktari mwingine aliyoambiwa ni mzuri sana na bingwa sana katika masuala ya magonjwa ya wanawake. Akaenda huko, baada ya vipimo tena, majibu alipewa ni yale yale.
Akaenda na kwa daktari mwingine na mwingine na mwingine mpaka wamefika madaktari watano. Majibu ni yale yale. Na ndipo alipokaa chini na kuona sasa kwamba hili litakuwa ni jibu ambalo ni sahihi. Ikabidi kushare na wazazi wake, walifedheheka, walihuzunika, kwa sababu hakuna pia mzazi yoyote ambaye anafurahia au anapenda kumuona mtoto wake akiwa katika changamoto za aina yoyote ile, ikiwemo changamoto ya aina hii. Kwa hiyo walisikitika sana. Wakajaribu kumshawishi kutumia dawa za mitishamba. Akajaribu kutumia for some time, lakini hazikuonyesha kuleta mabadiliko yoyote chanya katika mwili wake. Basi akafika mahali tu akaamua kuikubali hiyo hali na kujua kwamba yeye katika maisha yake hataweza kupata watoto. Sasa tunarudi siku aliyoambiwa nia ya huyu kijana kutaka kumuoa, ambayo ndio ikaanza kumrudisha nyuma na kumpa mawazo. Akasema, nikikubali kuolewa naye bila ya kumwambia ukweli kuhusu changamoto nilionayo, itakuja kutuletea matatizo makubwa baadaye, kwa sababu ataona nilikuwa ninafahamu tatizo nililonalo, lakini niliamua kumficha. Itamuumiza na italeta matatizo makubwa. Lakini akasema nitakapoamua kumwambia, vile vile inawezekana ikaleta shida kubwa, kwa maana ya yeye kuamua sasa kwamba asinioe, kwa sababu nani ambaye anataka kuoa mwanamke ambaye anajua kabisa kwamba hataweza kwenda kupata watoto, especially katika familia zetu hizi za Kiafrika. Kwa hiyo ilimpa mawazo sana, lakini mwisho wa siku alivyopima athari za kunyamazia jambo hilo na kuendelea na kufunga ndoa bila kusema na athari za kusema, akaona ni afadhali ajiweke huru kwa kueleza hiyo changamoto alionayo. Kwa hiyo akapanga miadi ya kuonana na huyu kijana akiwa na nia sasa ya kumweleza tatizo linalomsumbua, na alimueleza kikamilifu kwa undani sana, na akamwambia, mimi nakupa uhuru wa kuamua. Ikiwa unaona jambo hili litakuwa ni tatizo kwetu huko mbele ya safari, ni vizuri sasa mahusiano yetu haya yakaishia hapa bila kugombana wala kukosana. Na kiuhalisia yeye yule binti hicho ndicho alichokuwa anatarajia bwana huyu, kijana huyu, kwamba kwa namna yoyote ile hataweza kukubali kuendelea na mipango ya kufunga ndoa. Kwa upande wa kijana kama binadamu, kwa kweli ilimshtua, sio kitu alichotarajia kukisikia, sio kitu kinachofurahisha kukisikia, lakini alijipa moyo na akampa moyo pia binti yule, akamtuliza kwamba asiwe na wasiwasi, ampe tu muda wa siku moja wa kuweza kupata muda wa kusali na kutafakari, na kisha kesho yake muda kama huo waweze kuonana tena na kuweza kuzungumza. Yule binti aliondoka akiwa tayari ana wasiwasi mkubwa, lakini kwa upande mwingine akiwa tayari amesema, Mungu nisaidie tu, kama mtu huyu ataamua kusitisha haya mahusiano, basi unipe moyo wa kukubali, kwa sababu pia atakuwa naye ni haki yake kuona kwamba labda alikuwa na matarajio ya kupata watoto alafu anaambiwa kwamba hawezi kupata watoto. Yule kijana alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kumtegemea Mungu. Kwa hivyo aliingia katika maombi katika siku hiyo, aliomba sana. Aliomba kwa uchungu pia, akamwambia Mungu, wewe ni zaidi ya wanadamu, ni zaidi ya hao madaktari waliotoa hayo majibu. Wewe ndio kila kitu Bwana. Mimi naamini unaenda kututendea miujiza katika swala hili. Na mimi moyoni mwangu nawiwa kuendelea na hatua za kufunga ndoa na binti huyu, kwa sababu sioni hiyo kama inapaswa kuwa sababu, maana Mungu wewe utatusaidia. Basi wakaonana kesho yake, akamweleza kwamba mimi nimeamua tuendelee na mipango yetu ya kufunga ndoa. Ninashukuru kwa kunishirikisha jambo hili mapema, lakini nia yangu haijabadilika. Binti yule alifurahi sana. Utaratibu wa kwenda kwa wazazi Huyu kijana ukafanyika, akaenda. Wazazi nao walipopata taarifa kwamba binti amepata mtu ambaye anataka kumuoa, hawakupokea kwa furaha moja kwa moja. Kwanza walipokea kwa mawazo, kwa sababu wakajiuliza kwamba huyu atakuwa lazima hajamueleza shida alionayo. Kwa hiyo ikabidi wamuite binti kwanza kumuuliza. Yule binti akawaeleza kwamba mimi nimemwambia kila kitu na yeye ameamua kunikubali hivyo hivyo nilivyo. Basi ndoa ile ilifungwa kwa furaha kubwa sana, ikahudhuriwa na kusherehekewa na watu wengi wa pande zote mbili. Maisha ya ndoa kati ya hao watu wawili yakawa yameanza. Haikuwa rahisi, lakini huyu baba alishikilia msimamo wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Akamwambia Mungu, madaktari wamesema mke wangu hatopata mimba, hatokaa azae, lakini Mungu wewe ndio unayetoa watoto. Mimi naomba unipe watoto, tena kupitia mke wangu huyu huyu. Aliendelea kuomba kwa kipindi cha miaka 5. Wapendwa, hii sio stori ya kutunga. Hii ni historia ya kweli ambayo inatufundisha kuona ukuu wa Mungu na ambayo inatufundisha kutokukata tamaa kwenye maisha yetu. Aliendelea kuomba na kuomba na kuomba. Mwaka wa 5 walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza. Walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza kwa njia ya kawaida, kama ambavyo wengine wasiokuwa na matatizo yoyote wanapata. Ikawa ni muujiza ambao umetendeka. Familia zikafurahi sana kwamba imekuwaje, imewezekanaje. Lakini yule baba aliendelea kumshuhudia Mungu namna ambavyo amekuwa ni mwema na namna ambavyo amekuwa mwaminifu. Imagine kwa miaka 5 na huna matumaini kwa sababu ulishaambiwa kabisa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini yule baba aliendelea kuomba, yule binti aliendelea kuomba. Waliomba kwa pamoja mpaka wakaona majibu yao. Lakini muujiza haukuishia hapo. Baada ya miaka 5 tena, Mungu akawabariki, wakaweza kupata mtoto wao wa pili. Baada ya miaka 5 tena, Mungu akawabariki, wakaweza kupata mtoto wao wa tatu. Tunachopaswa kujifunza katika stori hii ni kwamba Mungu anaweza, lakini pia hatupaswi kukata tamaa. Yaani kukata tamaa ndio maana huwa tunaambiwa ni dhambi, kwa sababu the moment unakata tamaa hautaweza kupata nguvu za kuendelea kupambania kile ambacho unahitaji kukipata. Lakini ukiwa una matumaini utapata nguvu za kuendelea kukazana, iwe ni kwa kusali, iwe ni kwa kujibidisha, iwe ni kwa vyovyote vile kulingana na changamoto ulionayo. Basi matumaini hayo yatakusaidia kuendelea kupambana katika kutaka kulifikia lengo lako. Naamini umebarikiwa na video hii na ujumbe huu. Please subscribe, share na watu wengine. Tutaonana katika video inayofuata. Nipe pia ushuhuda wako namna ambavyo Mungu amekusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yako hapo kwenye comment.